Hello guys, mambo vipi? Bana, mimi naitwa Jay. Kuna kitu nataka nikitolee angalizo kidogo, lakini pia na maelezo kidogo, lakini pia na kuwapa watu tahadhari kwa ajili ya hili jambo. Kuna watu wengi sana ambao wanatumia jina la Jaymelody kama matapeli. So far hizi kesi ziko nyingi, lakini hizi kesi zinaanzia Facebook kwenye account ambayo haiko verified. Mtu anachati na Jaymelody 2 years, 4 years, and then baadaye anakuja kunitafuta Instagram, anaanza kunitishia. Sasa guys, nikitoa ushirikiano wa kuambia kwamba umetapeliwa, tunafanyaje, nikusaidie, watu wanaanza kunitishia. Nimekutana na cases nyingi sana, kama mwaka huu nimekutana na mwaka uliopita, watu wengi sana wananitishia, tutakutana, nitakufunga, sijui nitafanyaje, sijui nini nini, mimi mtoto wa wapi, sijui. Guys, hiyo haiwezi kusaidia. Ngoja niwaambieni kitu. Wasanii wana mipaka yao. Wasanii wana mipaka yao, hata kwenye kuchati, hata kwenye kuwasiliana na watu, wana utaratibu wao. Sio kila msanii unayechati naye huko mtaani unafikiri ndo yeye. Kuna akaunti nyingi sana feki ambazo kimsingi zinaweza kufanyia utapeli. Guys, kuweni makini. Hiki kitu kimeongelewa sana, nimeona kwa kina Irene Uwoya, nimeona kwa kina Juma Lokole juzi, nimeona kwa Nandy pia kuna kipindi fulani watu walikuwa wanatafuta kazi. Nimeona watu wengi sana wanaopitia hii changamoto, lakini bado watu wengi pia wanaingia kwenye huo mkumbo wa kutapeliwa. Guys, tujifunze kwenye hili. Kuna cases nyingi sana mimi napata. Kuna mtu ana mahusiano na mimi miaka 4, ameshatuma pesa. So, na sasa hivi nimeambiwa kuna utaratibu mpya pia wa kufanya video call na sura yangu. Yaani mtu anafanya video call na sura yangu. Sasa sijui wanaongeaje. Lakini mimi ninachojaribu kusema, tuwe ni makini na hiyo itatusaidia sana. Na tusiwe watu ambao tuna uwepesi wa kukubali mtu yeyote akikwambia chochote umekubali kwamba huyo ni Jay au huyo ni fulani. That's it. Mimi natamani iwe hivyo, lakini pia inapotokea unapata changamoto, ningekupa ushirikiano, naomba uheshimu hilo jambo. Kunitishia wala sio msingi wa mafanikio yako au kujua tatizo lako unalisolve vipi. So guys, nimelivumilia sana, lakini nimeona leo niongee kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya watu wote ambao wanapata shida. Sina mahusiano huko, sidanganywe. Lakini sina matatizo. Wengine wanaua hadi watoto, sijui nina mtoto amekufa nini, nimekamatwa. Kesi ya kukamatwa Kenya ile ilishaisha na kila kitu nilisolve mwenyewe. So far ni hivyo. Hakuna tatizo lolote ambalo mimi ninalo unahitajika wewe kutoa pesa wala kuchangisha. Sitoi kazi. That's it. Mimi niko sawa kabisa, alhamdulillah. Kwa hiyo mimi naomba sana watu wote, kwa usalama wenu, msichate na mtu yeyote ambaye anajifanya Jay wala msanii yeyote yule. Unakutana mtu kuna wengine anasema namba yako nimepata kwa Lava Lava, sijui BN. Jamani, BN gani tena? So kuweni makini.